Kuna mambo kadhaa ambayo yamenishangaza sana baada ya picha na video za Hamisamobetto kusambaa akiwa na moja ya msanii mkubwa sana nchini Marekani. Na moja ya kubwa iliyonishangaza ni baada ya kuona maoni fulani, ambapo oni la kwanza alikuwa anasema kwamba Hamisa anawakilisha nchi, kwa hiyo lazima awe bora sana kwa sababu anawakilisha nchi kama nchi. Niliwaza kidogo nikajiuliza anawakilishaje, kiasi cha kwamba nikaenda ndani zaidi. Wakati nafuatilia ni kwamba nilikuja kupotea baada ya kuona maoni fulani ambayo yalikuwa yanapingana na hilo wazo, ambapo yalikuwa anasema kwamba anaiwakilishaje nchi, kwamba umalaya wake yeye ndo kuwakilisha nchi. Na pia maoni mengi yakawa yanaendelea pale kuonyesha kwamba Hamisa ni malaya. Nikajiuliza maswali kadhaa, na moja ya swali nililojiuliza ni kwamba je, kuna tabia ni za kiume na kuna tabia za kike? Kwamba kuna baadhi ya mambo kama sisi wanaume tukifanya basi jamii inaona kawaida, alafu kuna baadhi ya mambo wanawake wakifanya inaonekana sio kawaida, hata kama ni jambo lile lile, lakini huchukuliwa tofauti sana. Hicho kitu nilikuwa nakifahamu toka zamani, lakini nimekuja kushangaa sana kwa karne hii ambapo tunawapima watu kutokana na ujinsia wao. Kwa mfano hili swala ni kwamba sawa, tunaweza tukawa tunajua mahusiano kadhaa ya Hamisa kutokana na umaarufu wake jinsi ulivyo, lakini je, inatosha kuweza kumtafsiri kama ni malaya? Tukirudi kwa wanaume ambao labda anatembea nao, kwa mfano msanii maarufu DiamondPlatnumz hapa Tanzania, ni kwamba tunajua wanawake ambao walishakuwa nao kwenye mahusiano, lakini sasa je, Diamond pia tumtem kama ni malaya au tabia kwa upande mmoja ni sawa, kwa upande mwingine sio sawa? Hapo tu ni kitu ambacho nimekuletea tuweze kutafakari kwa pamoja, ili kama unapoenda kumtafsiri mtu basi ujue upo katika upande gani na unamtafsiri mtu kwa picha gani ulionao kichwani.